Cha Isaia.
Naam, hayo ndio naam.
Hayo ndio mafundisho. Yaani si bora mafundisho hayo, yanaitwa mafundisho bora.
Bora, naam.
Inasema hivi, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Naam. Kwa hiyo Bwana mwenyewe sio amewapa. Isaya anasema atawapa, ina maana ni future, miaka ijayo Mungu mwenyewe atawapa ishara.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama, sio amechukua mimba mpaka mtoto ashazaliwa. Bikira atachukua miaka ijayo.
atazaa mtoto mwanamume.
Na atazaa mtoto mwanamume. Kwa hiyo wakati wa Isaya huyu mtoto bado hajazaliwa, bikira hajachukua mimba. Isaya akiwa duniani ndo anatabiri mtoto atakuja kuzaliwa miaka ijayo. Na baada Isaya akapita, wakaja manabii wengi. Alipokuja sasa zama za mfalme Herode, wakati huo sasa ndio Yesu akaja akazaliwa. Kwa hivyo ile 7 ile 9:6 Isaya, yule siyo Yesu. Mungu hawezi kuwa mtoto mdogo, hiyo ni matusi ya kumtukana Mwenyezi Mungu. Haya, mpe mengi.
Fungua katika kitabu cha Yohana 13.
Somee tu Yohana 13 ngapi?
13:5 kitabu cha Yohana.
13:5 Yohana.
Ajabu ya Mungu.
Yesu kutawadha tena. Haya.
Haya, 13:5.
Haya bwana, tupeleke tukatawadhi, hamna noma, hiyo tumezoea.
Mungu anatawala. Inasema hivi, 13 inasema kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichokuwa amejifunga.
Naam. Naam. Ndio hiyo. Hebu mpe, naona kama ana wasiwasi, labda sio hiyo.
Wacha ni confirm.
Ama unatafuta 3:16 Yohana.
Sio 16.
Ama unatafuta Mathayo. Sema yale maneno inasemaje, sisi tutakusaidia, maana hawa maulamai wamekaa. Unaona hivi vilemba vilemba hapa, hawa wamemeza Biblia yote hapo, siwaone hivi. Sema yale maneno yanasemaje uone kama
Fungua Mathayo 21. Mathayo 21.
21 ngapi?
21 ngapi?
12, 13.
21:12, andiko lake la 13.
21:12.
Asante sana.
Haya.
21:12.
Akaingia kwenye hekalu akafukuza.
Yesu akaingia ndani ya hekalu akafukuza wote walikuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Haya. Mungu ameingia hekaluni na kikoto anatandika watu. Uone kichekesho hicho
Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao walivyokuwa wakiuza njiwa.
Safi. Yesu akasemaje?
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Naam. Imeandikwa, nyumba yangu. Naam. Ndio hiyo.
Asema ndio hiyo.
Kumaanisha nyumba ya Yesu ambayo ni kanisa, kumaanisha Yesu ni Mungu.
Hapo maneno inasema, Yesu anasema, subiri, ngoja, nani anayeongea?
Nyumba yangu, Yesu ndiye anaongea.
Yesu alikuwa anaongea maneno kutoka kwa nani?
Maneno ambaye alikuwa amesema yametabiriwa
Asante. Maneno hayo Yesu akiongea huwa yametoka kwa nani?
kwa Mungu,
Kwa hiyo Mungu anaongea kinywani mwa nani?
mwa Yesu ambaye ni mwana wake
Kwa hivyo Mungu anasema nyumba yangu ni nyumba ya sala, kupitia kinywa cha nani?
ya sasa cha Mungu, kinywa cha Yesu ni mwana wa Mungu,
Kupitia kinywa ambaye ni mwana wa, lakini sio nani?
ni Mungu kupitia kwa Isaya,
We mpe Yesu sio Mungu. Kama Yesu 27:45 Mathayo, Yesu ni Mungu wapi?
27:45 Mathayo
Wewe unatuambia Yesu ni mwana wa Mungu, alafu unatuambia ni Mungu. Wewe unaweza kutuambia Uhuru ni mtoto wa rais tena ndiye rais, kweli itaingia kilini?
inasema tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Naam. Naam. Ndiyo.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani
Akisema Eloi Eloi lama sabaktani. Yesu anasema yaani
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha?
mpe. Yesu anamlilia nani
baba yake ambaye ni Mungu,
wakati yeye mwenyewe sio nani?
yeye ni mwana wa Mungu.
Sio nani?
Mimi nitabaki kwa yangu, Yesu angali ni Mungu.
Very good. Kwa hiyo Mungu anamlilia nani?
Mungu.
Watakuwa Mungu wangapi?
Tuko na God the Father, the Son, the Holy Spirit.
Ehe. Naomba unipe andiko. Mungu ana nafsi tatu. Naomba andiko kwa sababu hiyo imani mmeikithirisha kila kukicha, Mungu ana nafsi tatu. Naomba unipe andiko moja tu, Mungu ana nafsi tatu. Moja tu, nifungulie wapi? Andiko moja tu, Mwenyezi Mungu ana nafsi tatu. Hata iseme Baba, Mwana, Roho, hiyo itakuja baadaye. Mungu ana nafsi tatu. Andiko hilo liko wapi? Kwenye Biblia gani? Kifungu kipi? Nifungulie.
Hapo sijajua hiyo kitabu, lakini iko katika Biblia.
6:8 Amosi hakuna. Hata wale wanahubiri wanahubiri tu kukudanganyeni, kwa sababu na mkate nao mkono unafika barabara kinywani. Kwa hiyo ndio naona wanafanyaga hivyo. 6:8 Amosi.
6:8 Amosi inasema hivi,
Ndombolo ya Yesu ipo pia.
Naam.
inasema Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake.
Ndombolo ya Yesu pia.
Rudia tena.
Inasema hivi, Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake.
Ehe. Bwana Mungu ameapa mpe. Mungu ameapa kwa nini?
Kwa nafsi
Yake au zake? Ngapi? Ngapi?
yake ni mtu mmoja.
Kwa hiyo Mungu ana nafsi ngapi?
Mmoja.
Hizo mbili mlizomuongezea ziko wapi kwenye Biblia mpaka awe na nafsi tatu? Maana Mungu ana nafsi moja, na ndio imani ya Kiislamu, Mungu ni mmoja. Nyinyi mnasema ni watatu. Hizo nafsi zingine mbili mlizozileta kwenye imani yenu zimetoka kwenye Biblia gani? Maana kila siku tunaona Mungu ni watatu. Juzi tu wajua Mungu ana wivu. Mwenyezi Mungu ana wivu. Ukisoma kitabu cha Taurati, wivu maana yake ni upendeleo, kwamba mimi ni Mungu, sitaki yeyote mwingine awe kama mimi. Juzi tumekuwa na Kibaki rais, waziri mkuu Raila, wawili, kila mtu ana amri zake anataka zifuatwe. Wewe angalia vile walikuwa wanatukanana kwenye majukwaa kila siku. Kibaki anatukana Raila, Raila anajizuia tu, kila mtu anataka aoneshe ubabe wake. Alafu Mungu awe wawili, wewe unaona kutakalika hapa? Wewe unaona kutakalika brother? Mungu ana nafsi tatu, hilo andiko kwenye Biblia hakuna, mnadanganywa bure.
Kwanza umekubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Haujakubali?
Yesu sio mwana wa Mungu wala sio Mungu.
Katika Ukristo tunaamini kwamba hauwezi enda mbinguni ila kupitia kwa Yesu Kristo.
Ati katika nini?
Ila kupitia Yesu Kristo.
Umesema katika nini?
Huwezi enda mbinguni.
Kuna kauli umesema katika nini?
You cannot go to heaven unless you pass.
Rudia tena, katika, umesema katika nini?
Eh? Kiswahili zinaweza kuwa mimi sio mzuri ya katika Ukristo.
Katika Ukristo. Huwezi kwenda mbinguni mpaka uamini kuna Mungu wangapi?
Watatu tunapitia Yesu Kristo.
Sasa uje kujua huo ni urongo.
Fungua Yohana 13:20.
Yohana 13:20
Aya 13 andiko lake la 20.
anasema katika Ukristo. Hilo andiko lenyewe Ukristo kwenye Biblia hakuna. Bado inarudi pale pale, ni imani za kutengeza tu. Ukimaliza kunisomea hiyo, hebu nitafutie andiko kwenye Biblia limeandikwa Ukristo ama katika Ukristo tu kama liko. Ili katika hataondoa neno Ukristo tu kama liko. Inasemaje?
Inasema hivi 13 andiko lake la 20 inasema, amin amin nawaambieni, yeye ampokee mtu yeyote, yeye ampokee mtu yeyote, inasema nimpelekaye, inasema hivi, nimpelekaye anipokea mimi, naye anipokea mimi ampokea yeye aliyenipeleka.
Naam. Naam. Yeye Haya, mpe. Nani amempeleka Yesu duniani?
Mungu
Subiri, twende polepole. Kwa hivyo Mungu amemtuma nani Yesu?
Yesu
Kwa hivyo Yesu ametumwa na nani?
na Mungu.
Wakati